Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika hapo jambo la kuzingatia jingine, jambo la kuzingatia ya kwamba kuna wengi wenye juhudi pamoja na maarifa lakini hawajafanikiwa. Kuna wengine wana juhudi, wana maarifa lakini hawajafanikiwa, au ikitokea wakifanikiwa, mafanikio yao hayadumu. Wanakaa kidogo katika mafanikio halafu yanapotea. Sasa swali la kujiuliza ni kwa nini inakuwa hivyo? Sasa tuko katika kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na juhudi, unaweza ukawa na maarifa, lakini kama Mungu hayupo unaweza usifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wana maarifa na wana juhudi, lakini akikosekana Mungu katika eneo hilo hawezi kuona matokeo. Kwa hiyo swali langu ya kwamba kwa nini wengine wana juhudi na wana maarifa lakini hawaoni mafanikio, ni kwa sababu kwa eneo hilo hayupo Mungu. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo inaweza ikatuonyesha kwa nini kuna watu wengine wana juhudi kubwa na wana maarifa mengi sana juu ya vile wanavyoifanya lakini hawaoni matokeo. Jambo la kwanza, juhudi na maarifa pasipo Mungu ni kazi bure. Ni kazi bure kwa sababu gani? Mungu ametuumba ili tufanye vya kwake. Mungu ametuumba ili tutende yaliyo mapenzi yake. Mungu ametuumba tufanye yale ambayo amekusudia tuyafanye. Kwa hiyo kama tutakuwa na juhudi na maarifa lakini Mungu hayupo, maana yake Mungu hafaidiki na chochote katika juhudi yako na maarifa uliyo nayo. Maana yake matokeo hautayaona, na kama utayaona basi yatakaa kwa muda mfupi alafu yanapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yatakaa kwa muda mfupi na yanapotea. Kwa hiyo katika juhudi zako na maarifa yako, kama Mungu hajahusishwa, ni ngumu kuona matokeo au ni ngumu kuona mafanikio. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 11, 11, alafu Taluka atasoma 14 mpaka 19. Neno la Mungu linasema ya kwamba akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani kamwe. Mstari wa 14 inasema, ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia habari ya mtu huyu ambaye anaitwa ni Hana. Hana alikuwa na haja na mtoto, na Hana alikuwa na juhudi kubwa katika kumwomba Mungu sana kwa habari ya mtoto. Na Hana alikuwa na maarifa ya kutosha kwamba mtoto anapatikana kutoka kwa Mungu, sio kwa mwanamume. Ijapokuwa anapitia mwanaume, lakini bila Mungu anaweza akafunga tumbo likawa tasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana alikuwa anaelewa ya kwamba anayetoa mtoto ni Mungu. Haya Maarifa alikuwa nayo, na alikuwa anaomba, aliomba kwa muda mrefu, hakuona matokeo, lakini saa ilipofika akagundua ya kwamba ninamhitaji Mungu katika eneo hili, ninamhitaji Mungu katika eneo hili. Pia anasema kwamba ndipo sasa akaweka nadhiri, akasema, Mungu, pamoja na maombi yangu haya, ninaomba nipatie huyu mtoto, huyu mtoto akipatikana nitakupa wewe. Biblia anasema sasa Hana alipoomba haya maombi, uso wake haukukunjamana wala kuona tabu. Alirudi na akapata haja ya moyo aliyoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Hana alikuwa nayo juhudi ya kuomba kama wewe unavyoomba sana, na vile vile alikuwa na maarifa ya kwamba Mungu anaweza kunipa mtoto. Alikuwa nayo hayo maarifa. Je, katika hivyo vyote, katika maombi Mungu anafaidika nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuja kuiweka faida sasa ya Mungu katika eneo, ndipo Mungu akatenda. Maana yake nini? Na sisi tunaweza tukawepo hapa, tunamwomba Mungu, tuna juhudi kubwa na tuna maarifa ya kutosha juu ya yale ambayo tunaomba, lakini kama haujamwonyesha Mungu faida ya kile unachokitaka, ni ngumu kupata matokeo, ni ngumu kupata matokeo. Kwa hiyo kama wana Mungu lazima tujifunze ya kwamba tunaposogea mbele za Bwana, tunapokuwa na maarifa pamoja na juhudi, hakikisha kuna Mungu katika hayo. Hakikisha kuna Mungu atafaidi, kuna jambo ambalo Mungu atapata kutoka kwenye vitu unavyoviomba. Tofauti na hapo hautaona matokeo, pamoja na juhudi yako ulionayo, pamoja na maarifa ulionayo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Na jambo la mwisho, kwa nini mtu haoni matokeo pamoja na kuwa na juhudi pamoja na maarifa? Sababu ya pili, kutegemea juhudi zake na maarifa yake na sio kumtegemea Mungu. Kuna mwingine haoni matokeo kwa sababu ni kweli amejua ana juhudi na ametambua ya kwamba ana maarifa ya kutosha, lakini ndio anayoyategemea. Anafika mahali anasema, hapa nilipo ni juhudi zangu na mapambano yangu na maarifa ndio yamenifikisha hapa. Hapa nilipo ni kwa sababu nilipambana sana, ni kwa sababu nilikuwa na juhudi sana, ni kwa sababu nilikuwa na maarifa mengi sana, ndio maana nimefika hapa. Huyo mtu huyo hata kama ataona matokeo hayo, matokeo hawezi kudumu, lazima yapukutike. Kwa hiyo unapokuwa na juhudi na maarifa, usiyategemee au usitegemee hizo juhudi na hayo maarifa, bali mtegemee Mungu pamoja na juhudi yako na maarifa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu wengi sana maarifa na juhudi pia, lakini wamezitegemea hivyo. Inafika wakati mwingine haviwezi kufanya kazi, kwa sababu akili ya mwanadamu muda mwingi au siku zote huwa ina tabia ya kuchoka. Yaani hata kama una juhudi, hata kama una juhudi na maarifa, lakini tabia ya akili ya mwanadamu huwa inachoka, huwa inafika mahali haina uwezo wa kufanya vitu. Kwa hiyo ukitegemea hizo juhudi, kuna wakati utapambana kuona juhudi, unapambana kuona juhudi na maarifa, lakini usione matunda au matokeo, usione matunda au matokeo. Kwa hiyo katika juhudi zako kama mwana wa Mungu na maarifa uliyo nayo, hakikisha unamtegemea Mungu. Hakikisha unamtegemea Mungu. Hakikisha unamtegemea Mungu. Usiangalie hayo ulionayo, usiangalie maarifa ulionayo, usiangalie juhudi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtegemee Mungu, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu. Zaburi 147 mstari wa 5. Zaburi 147 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, Bwana wetu ni mkuu na mwingi wa nguvu, akili zake hazina mpaka. Alafu na Mithali 3:5 ukisoma Mithali 3:5 ukisoma neno la Mungu linasema ya kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hiyo akili za Mungu hazina mpaka. Mungu ndio anaweza akafikiria mpaka mwisho bila kuchoka wala kukata tamaa. Lakini sisi wanadamu, hata kama tuna juhudi na maarifa, lakini kuna wakati tutachoka, akili zetu zitachoka. Na mwanadamu tabia yake jinsi ilivyo, akiona anafanya kitu kwa muda mrefu kwa kutumia nguvu na maarifa mengi, halafu haoni matokeo, anachoka. Hana nguvu ya kuendelea kufanya hivyo vitu, hana uwezo wa kuendelea kufanya hivyo vitu. Lakini tunapomtegemea Mungu, kuna wakati hizo juhudi zako zitakusaliti, maarifa yako yatakusaliti, lakini Mungu hawezi kukusaliti. Atakupa njia nyingine ya kutokea au ya kufanya, kwa sababu umemtegemea yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia tena, kuna wakati maarifa na juhudi zako zinaweza zikakusaliti, lakini kama umemtegemea Mungu, Mungu hawezi kukusaliti. Pale ambapo maarifa yako yatakwama na juhudi yako itakusaliti, Mungu atasimama na kuingilia kati kukupa njia nyingine ya kuweza kufanya kitu kikafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama tunaelewana. Mungu wetu uliye mwaminifu, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umetufundisha watoto wako. Ni kwa kusudi lako na mapenzi yako Mfalme. Ninaomba Bwana ikapate kibali kwa hawa ambao wamesikia. Ninaomba Mungu ukawabariki. Naomba Jehova ili ukawasaidie kuelewa. Ukawape neema ya kuwa na juhudi na ukawape na nafasi ya kutafuta maarifa. Na wakutegemee wewe Mungu liye hai, wakutazame wewe, ili Mungu aweze kuona matokeo na matunda ambayo wanatakiwa kuyaona. Mungu wangu, ninakushukuru Bwana kwa kuwa umetenda na itakuwa sawasawa na jinsi ya alivyoamini kila mmoja aliyeko mahali hapa, na Mungu hautampungukia wala hautanyamaza. Kupitia jina lako takatifu lenye nguvu na uweza mamlaka, nikiomba na kushukuru, amen. Mungu abariki sana.